Wakati ambapo huku Afrika wapo wanawake wanaotamani kuwa weupe kama wazungu kwa kujichubua na kutumia vipodozi mbalimbali, wapo wazungu vile vile ambao wanaotamani weusi. Rapa Iggy Azalea amelazimika kukanusha shutuma kuwa amejigeuza kuwa mweusi kwenye video ya wimbo wake mpya iitwayo I Am The Strip Club. Kitendo hicho kinafahamika kama blackfishing. Kwenye video hiyo Iggy anaonekana akiwa amevalia wigi la brunette na watu kwenye mitandao ya kijamii wamebaini kuwa anaonekana kuwa mweusi tofauti na rangi yake halisi. Ametumia Twitter kukanusha kwa kuandika, "I am the same color as I always am, just in a dimly lit room with red lights. It is the same makeup from every other part of the video, just with a smoky eye and different wig. Just ignore them. Who cares? Let them talk." So anaeleza tu kwamba yupo na rangi ile ile, ila tu yupo katika chumba ambacho kina mwanga mdogo, lakini vile vile kina taa nyekundu, na kwamba ni makeup ile ile ambayo ameitumia katika sehemu tofauti tofauti za hiyo video, basi tu kwa sababu amevalia wigi tofauti, na kuambia wapuuzeni, nani anajali, waache waongee. Hii si mara ya kwanza kwa rapper Iggy Azalea ambaye ni raia wa Australia kushutumiwa kujinufaisha na tamaduni za watu weusi. Mastaa wengine wa kizungu wanaoshutumiwa kuwa na tabia hiyo ni pamoja na Rita Ora, Kim Kardashian pamoja na Ariana Grande.